Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia matukio mbalimbali. Instagram, Facebook page yetu vyote vinapatikana kwa jina la Hatua TV na ni moja kati ya kitu ambacho kitakusaidia ama kitakufanya uwe active zaidi katika mitandao yetu yote ya kijamii. Hivi ushawahi kufikiria ama ushawahi kusikia ujumbe ambao wanasema wanaume huwa wagombani na wanaume huwa wakalishi vitu moyoni? Basi nadhani uthibitisho wa kauli hiyo unaweza ukawa umeonekana live kabisa kutokana na hiki ambacho binafsi nakiona. Kiukweli kimenifurahisha sana na nimefurahi mno. Naamini watu wengi pia wamefurahishwa na hiki kitu. Na kuna usemi ambao wanasema usiingilie ugomvi wa watu wakati mwingine, kwa sababu wakipatana wewe ndo unakuwa na wakati mgumu. Nadhani hapa sasa Jaiva anaweza kawa na neno moja hivi ambalo kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa na changamoto. Even though mimi naamini pia Jaiva ni sehemu ya familia na haya yameisha. Leo video ya Away ambayo imebondwa na bwana Marioo pamoja na Harmonize Konde Boy Jeshi mwenyewe akiwa na Toto Badi imetoka rasmi. Marioo jana kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare kwamba video yake ya Away itatoka rasmi siku hii ya leo ambayo ni Ijumaa, I mean Alhamisi saa 4 asubuhi, na kweli amekuwa on time. Muda ulipofika video ikaachiwa, bonge moja la video, na imekuwa na mvuto kupita kawaida. Sasa mara baada ya video hiyo kuachiwa, kumekuwa na watu tofauti tofauti wakisupport, wakiwemo Konde Gang, lakini pia Harmonize mwenyewe ameshare. Mtu mwingine ambaye amekuja kushangaza watu wengi sana na kuja kutuambia kwamba kweli wanaume wanatakiwa kuishi kwa upendo na kujali, mwanaume akiongea huwa yanaisha yanaisha kweli, ni Chino Wanaman. Maana Chino Kid kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video ya Marioo huku akiwa ametagi watu wengine akiwemo Posh Boy YD, na katika video hiyo alichokiandika ni kwamba ni Away official video out now, ni ya Marioo featuring Harmonize, link and his bio. Director amefanya ni director Joma, enjoy the music. So hii ni moja kati ya goma ambalo ni kali, lakini kilichowafurahisha na kuwavutia watu wengi sana ni kuona kwamba Chino ameposti ama amemposti rafiki yake, kaka yake, ndugu yake na mshikaji wake ambaye kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wote katika kutengeneza njia. Na hii Chino hajafanya kwa ajili ya Marioo peke yake. Tunafahamu historia ya Chino, kila mtu anazungumza kwamba amepita maeneo mengi ikiwemo kwa Richard Mavoko. Kwa Richard Mavoko pia ameposti masaa 3 tu yaliyopita tangu na rekodi hii audio, which means kwa saizi nimeingia studio ikiwa ni saa 9 kasoro dakika 20, so masaa 3 nyuma, ina maana utagundua ilikuwa ni kama mida kama ya saa 7 kasoro dakika 20 hivi, mida saa 7 fulani hivi ama saa 6 fulani kasoro. Ni moja kati ya kitu ambacho alikipost. Kwa Mavoko alisema, "My big brother mzazi, nimesikiliza zaidi ya mara 5 hili goma lipo hewani nao, enjoy mziki mzuri," akamtag Rich Mavoko. So wale wote ambao yeye anaamini kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na mchango katika safari yake amewapost leo hii. Na kizuri zaidi ambacho kimeongeza mvuto kwenye posti hii ya Marioo ni kuona, I mean ya Chino, ni kuona ile reply ama ni kuona majibu aliyoyaweka Marioo. Marioo kupitia posti hiyo hiyo akaweka alama ya love akiamini kabisa ama akikubali kwamba hawa watu kumekuwa na upendo ndani yake. Chino mwenyewe akaja akajibu akaandika boss. So it means moja kwa moja ile amani imesharejea kati yao. Watu kibao hapa wameonyesha kufurahishwa na hiki kitu, wamempongeza Marioo pia kwenye kujibu. Comment zimekuwa nyingi zinasema hii safi sana, nimependa. Mwingine anasema safi sana, wanaume tumepewa koromeo. Mwingine anasema huna baya Marioo. Mwingine anasema umenifundisha kuwa mkubwa jalala, safi sana, Mungu aendelee kukubariki. Mwingine anasema safi sana Omari, fanyeni kazi bana. Marioo mwenyewe ni moja kati ya watu ambao wamefurahishwa na hiki. Harmonize akaweka pia alama ya love vile vile. Chino akaja akamjibu Harmonize anasema big brother, so akaweka namna ya kuappreciate kile kitu ambacho amekifanya.
DJ Albi anasema this is what I like to see, akimaanisha kwamba hiki ndicho ninachokipenda kukiona, kwamba watu wakigombana wao wanapatana na maisha mengine yanaendelea. Kiredio akasema hii ni kubwa sana. Mr Mwanya akasema Chino, lakini Mr MC Garabi akasema nice one. Of course ni watu kibao, anasema safi kabisa. Watu kibao. Mwingine anasema kiukweli, Bwana Chino mmeonyesha kwamba ninyi kweli ni wanaume. Mwingine anasema sasa tuone kama Marioo atareply, na kweli Marioo amereply, so ameumbuka wale ambao walihisi Marioo hataonyesha chochote. Mwingine anasema mnatuchanganya wambea sasa hadi kizunguzungu jamani, kwani imekuwaje? Mmepatana saa ngapi? Na katika hii issue, moja kati ya kitu kizuri ambacho watu wengi wamekifurahia ni kwamba Marioo bwana hakuonyesha kukasirishwa sana na hili jambo. Ingawa ni mambo mengi ambayo yametokea, yamefanyika, lakini moja kati ya kitu ambacho yeye hakukifanya ni kujibu chochote, licha ya Chino kufanya interview kibao, lakini pia baadaye mwenyewe akasema jamani, sihitaji tena interview, mimi nilikuwa nazungumza kile ambacho kiko moyoni na nazungumza jambo moja tu ambalo limeniface, na mkiona nazungumza ujue basi nimekaa na jambo hili kwa muda mrefu kidogo, na ndio maana nimeamua kulisema sasa. So katika vitu ambavyo kiukweli sitamani kuvizungumzia na sitamani kabisa kuendelea kufanyiwa interview navyo ni issue ya mimi na Marioo. Yule bado ni bosi wangu na sijazungumza popote kwamba nimeondoka wala tuondoki kwa ubaya wa aina yoyote. Yule bado atabaki kuwa ni bosi wetu, isipokuwa nilijaribu tu kueleza yale ambayo kwa namna moja ama nyingine yamenisibu. Na kwa nini watu wengi wamempongeza Chino lakini pia wakampongeza Marioo katika hili ni kwamba Chino alivyopost, Marioo hajadharau, ye mwenyewe ameenda kureply, yani ameenda kujibu ile post ya Chino. Lakini pia kitu kingine ambacho watu wengine wamempongeza zaidi Chino kwa sababu ye mwenyewe ana project yake mpya inaitwa Blessing kwa sasa, na ni project ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inasubiriwa na watu wengi, anaendelea kuifanyia promotion. Ni kitu ambacho hata kama ungekuwa wewe, ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine ungevifurahia kwamba da jamaa ametumia busara kubwa, yeye mwenyewe ana project yake mpya inatakiwa kwenda mjini na inatakiwa ifanyiwe promotion, lakini ameona oh, guess what, let us start with this ambao ni Abra zangu. Of course yeye kwake imeshatoka, acha tuipush video ya Marioo away akiwa na Konde Boy Jeshi mwenyewe iende, alafu mambo mengine yaendelee. Ni kitu kizuri cha kujifunza na cha kuiga kabisa, kwa sababu vijana wengi tunaamini maugomvi basi ndo faida yetu kubwa, ama maugomvi ndo kila kitu, lakini kumbe tunaweza tukaishi vizuri na tukafanya mambo yetu poa kabisa pasipo kuwa na magomvi ya namna yoyote. Hongera kwa Chino, lakini pia hongera pia kwa Marioo na watu wengine wote. Naamini pia ningefurahi zaidi ningeona comment ya Jaivah, kwa bahati mbaya sijaiona, maybe na yeye kwa namna moja ama nyingine watakuwa fresh. This is how a real man tunatakiwa kuishi. Hivi ndivyo ambavyo wanaume halisi tunatakiwa kuishi. Wewe una maoni gani? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, nami nitafurahi zaidi kupata ujumbe wako. Hatua TV with you everywhere.